All right, welcome once again to Testimony Show on What is Your Story with Dr.Robert Osoro. Remember, once again, we are back. This is a program that happens every Sunday at 6 p.m. only at Romi TV Africa at Dr. Robert Osoro. So my brother, so you say that you had started this.
Ulipiga ikaenda kwa wrong number.
All right, welcome once again to Testimony Show on What is Your Story with Dr. Robert Osoro. Remember, once again, we are back. This is a program that happens every Sunday at 6 p.m. only at Romi TV Africa at Dr. Robert Osoro. So my brother, so you say that you had started this.
Ulipiga ikaenda kwa wrong number.
Yo, good morning my dear viewer. Ni mimi wenu the bouncing baby boy, and today I'm standing in for the bouncing baby girl herself, Miss Oriana Chantel. Today hayuko ndani hapa, I feel poa. So nikasema wacha leo niingie kwa hii gossip up kidogo, ni pia mimi niko na hiyo udaku yao yenye wanakuanga nayo. Sasa siko peke yangu by the way. Today I'm with the gorgeous, gorgeous, oh my goodness, gorgeous, beautiful ladies, the princess herself, Regina Mwangi,
Regina Mwangi,
Baby J.
Baby G, Baby G, Baby G. Anyway, tukubali tu ni Baby G. Leo manze tuko na story moto moto. Leo tuko na story zingine manze. Ati story ya kwanza inauliza, wewe kama mzazi, unaweza kubali mtoto wako act porn hata kama inalipa?
No, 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 no.
Huwezi kubali?
Hiyo si kazi. Go find another decent job to do.
Na sasa kama inakupea doo ya kutosha mpaka unapata maybe hajai kuambia ana act porn, lakini anakuletea kila siku do do do, utafanya?
No, you have to quit. Dignity cannot be amounted by any amount. Yeah.
Baby G, it's a big no.
That's a big no. Yeah.
Me as long as ananiletea do ama?
No, hata kama pesa, you can look for money in another decent way.
Sasa nyie mkubaliani nayo.
Na akivaa mask.
No, no, no.
Na tuseme amevalia vitu zenye hujai muona ni yeye, ama mtoto wako hajai kuambia mam na act porn by the way, na hizi pesa zote nimekuwa nikikuletea zinatoka kwa hiyo kazi. Na unajua wasee huearn vibaya tena sana. Utafanya nini?
Quit, man. Quit.
Hajai kushow, hajai kushow.
Siwezi kuwa proud mtoto wangu akifanya porn. As much as it is bringing millions, there are so many other ways, decent ways to bring the millions.
Okay, if we have been acting and then he has that money, let him, he or she quit, then that money that he had invested there before, start a business and quit that job.
Sasa wewe unaweza sema saa zile asha act, asha act, asha act, amepata hizo pesa. Akipata tu pesa, achane na hiyo story.
Okay, I'm saying that in the case that sikuwa najua before. But now that nimejua, see that money, we can use it and invest in another business.
Lakini for example, boys, unapata ni mtoto wako mwanaume huko nje, kumbe ako na nguvu za kiume, si utakuwa proud ama?
Huh?
Imagine it's not proud
Haitakuwa fiti?
Aje sasa?
at all.
Yani unajua mtoto wako yenyewe kumbe ako na nguvu za kiume huko. Unajua it's very rare kupata huko nje boys that ako na nguvu zile zenye nguvu za kiume, like she can,
He can.
oh, he can do a very good job in bed. Lakini sasa wewe umesema huwezi na mtoto wako ako na hizo nguvu na ndio imempea do.
Ah, siwezi. Siwezi. Quit bana. Me, I will not be proud out there telling my people that my son has money, whereas that money is gotten in ill ways.
Oh.
Dignity comes first.
Watu wangu, hebu mtuambie hapo chini. Nyinyi mnaonaje hii story? Mnaweza kubali watoto wenu, future children of yours, ama parents, mnaweza kubali watoto wenu wa act pornography for the sake of earning? Unajua siku hizi kazi yoyote tu inakupea do. So nyinyi mnaweza kubali ama? Comment hapo chini kwa hiyo comment section hapo. Na tuko na story ingine hapa ati for example, wewe umeishi kwenu for a long time ama umeishi na guardian wako, na kwa guardian wako anakupea pressure kabisa, amekupea pressure uende uolewe. Utafanya nini? Hiyo pressure uta handle ama wewe utaamua utoke tu kwa hiyo nyumba?
Okay, first, as much as your parent, you're my parent and I respect you a lot. You cannot force me to do some things.
Yeah.
If I'm not in a position to marry and I'm not ready, you cannot force me. It's my life. So kama pressure inazidi, mi na quit.
Baby G?
I think parents should know that marriage is a choice. Don't force me.
Yeah.
Let me share.
Lakini wewe bado uko 34 years, bado uko kwa nyumba ya mzazi.
Mbona uniforce?
So,
Maybe my destiny was not even to be married. Maybe I'm comfortable with the life I'm staying. And if I want to be married, nitatoka na niende niolewe. Like, but you don't have to force me.
yeah.
Parents, unajua wengine mlizaliwa, wengine parents, unajua wengine mliolewa mkiwa 17 years, but pia hii ni generation mpya, si ndio?
Give me break.
Tukubaliane tu, hii ni generation mpya. Hii generation kila mtu ako na time yake. Hata unaweza pata mimi naweza toka kwetu nikiwa na 45 years ndio natafuta bibi, nimekuwa nikikula chakula ya madhe hapo ndani. Lakini nikipewa hiyo pressure, mimi naona tu nikitoka ni heri basi niende niishi peke yangu ndio nisikuwe tu na hiyo.
Place yenye you will do things according to your pace.
Exactly.
Hakuna mtu anakupea pressure.
Hiyo time hakuna bebe.
At your own time.
But I say for men, like you're 35 and you've not married, and for a girl is 35, for men we look sometimes it looks not good.
It's odd. Like it is a stage for men.
It's odd, yeah.
Unajua mwanaume ukifika age fulani, at 35 you should be having around two kids.
So I mean it only applies to the men. Man akifika 35 years.
No, I'm not saying that. I'm saying it's better for a lady to be single at that age than a
Than a man.
Oh, than a man.
man. Yeah.
Watu wangu, 35 years, 34 years bado uko kwa keja ya mzae.
What are you doing? Unakula supper kwake aje?
Mwanaume, tafuta manze, hata kama unatafuta tu kazi ya huko nje, kama unataka time yako, toka tu nje, enda tafuta kakeja huko nje utulie tu, achia hawa mademu wakae na wazazi for the time being. Juu unajua sasa ile unapeleka hiyo mahari jo, utakuwa umeifanyia kazi, kwa sababu mimi sidhani siku hizi kawa wanawake wa sahii ni cheap hivyo. Lakini kuna wengine ni cheap, si ndio?
Of course.
Kuna wale wanajipa mbio mbio.
Hakukosangi. Hata nguo si kuna zile expensive na zile cheap.
Ukukosangi? Unajua mtu amesoma, kuna yule dem amesoma, kuna ni graduate, kuna kazi, kuna mwingine aliacha class 8.
Varieties ziko mingi.
You can't compare their dowry.
Ndio hao wameshasema.
Plus dignity also.
Yeah.
Unaweza kosa kuwa na certificate, but the way you carry yourself, you know your worth. You know, worth is not defined with certificates.
Yeah.
Worth is defined with how you carry yourself and what you are capable of.
Speaking of what?
But you know, this society, when you're not educated, they have to carry, they will show you less nini, less respect. So I think those certificates in this generation, you have to have them.
They matter, but again, you'll find people with certificates, but they're like kids, the way they reason and the way they carry themselves.
Wadau washasema. Speaking of what, does attractiveness has an advantage for the people? As long as you are attractive, iko na advantage kwako sana ama?
Sana, especially to ladies.
Sana.
Iko na advantage because first, tutaenda mimi na Shalom tutaenda tutafute kazi at an office, si ndio? And first I think vile unajipresent to the way you're dressed, the way you're composed, I think it will, well, utachuzwa first as much as someone else is good, maybe articulate in language, but vile tu umejipresent, you have a high advantage than the other person. Vile tu umejibeba, the way you're dressed, yeah.
Unachukuliaje hiyo story?
It's true. Because like in a case, maybe it's a media house, I think they first consider your appearance.
Yeah. How do you look?
So your attractiveness matters more. Maybe looking for a job or maybe anything.
Na does it matter to men sana? Sana sana men sana. Does it matter?
It also matters because attractiveness can be in many ways.
Yeah.
But vile tunajipresent, it matters a lot.
Me, for men, I think the way you actually the way you dress, because you can be looking ugly, but your dress code, it's attractive.
And the way you communicate also, especially communication for men.
Yeah.
Be articulate in language and in speech.
And dress.
Lakini unajua siku hizi pia attractiveness inatokana na kama mwanaume ako na do. As long as uko na do inaweza kufanya ukue, for example, kama ulikuwa mweusi. Unajua siku hizi watu wanaota light skin, tuna attract sana the gender, the female gender kwa sababu ya color. Does that concern the ladies at most ama?
Okay, first, attractiveness is defined in so many ways. You know, when you say attractive, I can be attractive because I'm rich. I can be attractive because I inspire people in the way I speak, in the way I present myself.
Yeah.
I can be attractive in the way I dress, my body shape, the way I am. I can be attractive in the way I look, my complexion, you know, beautiful eyes, big ears maybe if they're attractive.
True. Yeah.
So you can be attractive in so, so, so many ways. You can also be attractive to the level of your education. Unajua mtu wa PhD aseme hapa amefanya PhD na tuseme Shalon amefanya artisan, si mtu wa PhD atakuwa attractive than you, si ndio? Yeah.
Yeah, of course.
So you can be attractive in so, so, so many ways. So it just depends with your kind of attractiveness. Kama wewe sasa si ni light skin, maybe that is all the attractiveness you got.
Yeah.
Maybe hiyo ndio tu uko nayo, hauna kitu ingine.
True.
So that will be an advantage to you. But there are people who are attractive in so, so many ways. Yeah.
Watu wangu, director ananiambia hapa tuende ka short break hivi. Tukirudi usikae hapo, tunakaa saa hizi. Ndo hawa sisi, we are back again. Tunaenda kuongelelea familia. Wanasema ati unajua kwa familia utapata kuna first born, second born na third born, si ndio? Lakini sasa utapata kuna yule mwenye anapendwa sana na kuna yule mwenye hapendi sana. Tuseme kama first born itafika mahali hapendwi sana juu ya last born ama second born. Wewe mnachukuliaje hiyo story?
Me I think kila mzazi anakuanga na favorite wake. But again, the level you hold and the position you hold in the family also determines how much the parents love you or how they treat you.
Yeah.
Juu kama firstborn, I'm a firstborn at our home. And the respect I'm given, it's not given to the other siblings.
Yeah.
Why? Because I'm like a second parent. If my mom wants to do something in the family, she will talk to me first. If a decision has to be made, I have to be there. I have to be involved in that decision. So I think the position you hold in the family determines how your parents will treat you. Yeah. Plus the discipline also. Unapata maybe, alafu pia mi sijui, kuna wazazi wengine unaonanga wanapendelea to last borns. Most of the cases wazazi wanapendeleanga last borns. Ama pia vile ulizaliwa pia ina depend vile mzazi anakupenda. Yeah. Ni wazazi tu watuambie how they like value their kids in terms of love.
Baby G?
Okay. Considering where I come from, I've never seen such a case that napenda sana kuliko my brother or sister.
Yeah.
Because I think normal parents should not imbalance his children. Kama ni firstborn, even if there is that respect, love should be the same to avoid that hatred. Because akisha notice that anapenda huyu hapendi huyu, you know what, the children wataanza kuchukiana.
Yeah.
So I think maybe respect, but when it comes to love, it should be equal.
Yeah, because again, unaona vile amesema love, okay, last borns wanaweza kuwa tu ni love wanapeangwa.
Parents
First born inaweza kuwa tu ni respect tu wanapewa, ile tu like they hold that position. Haya, second borns mi sijui wao wanalai wapi. But pia unaweza pata pia wao wanapendwa.
ama ndo mediators hapo.
So like I think ni wazazi wenyewe, it's parents who consider, but I think as a parent unafaa upende watoto wako wote. That child never signed anywhere to be born.
Yeah.
So it's your responsibility to love your kids accordingly and equally.
So, parents, tuambie hapo chini, tuambieni.
Kuna ile mko kwa hiyo situation ya mnapenda mtoto mmoja zaidi ya mwingine kwa sababu ya issue fulani, ama ni nyinyi wenyewe mmejiamulia tu ikuwe hivyo? Kwa sababu these cases are come in hand so many times. Ati unapata first born hapendwi sana compared to the last born. Mko watoto saba home, lakini the seventh born ndo anapendwa zaidi kushinda wengine. So hata mabeshte zetu huko nje, comment hapo chini.
Pia ushaiona in a certain family kuna tu ule mtoto useless. Tuseme maybe anakunywanga bangi, ana mapombe. Unaona like wazazi walisha losingi hope na yeye kitambo.
Yeah.
So tunaweza sema huyo mtoto anachukiwa kweli? Juu unapata wale successful wenye washa make it ndio wanapewa first priority in the family. Mkienda gatherings unapata huyu wa ulevi ulevi mwenye ananga kakitu maskini maskini ndiye anaambiangwa aoshe mavyombo. VIP ni hao wenye washa make it, wako na pesa. And all of them ni siblings wa a particular family. So hapo unaweza sema aje?
But I think that one comes wakati mshatoka kwa hiyo family, maybe umeenda kwenu, mko na family zenu. But the time you're together, maybe hakunanga hiyo.
Na iko fair hivyo? Iko fair hata kama mshatoka, huyu anapewa priority juu asha make it, huyu mwingine juu ni mlevi mlevi hivi?
Okay.
Is it fair?
Si fair, but unajua ukisha grow, umetoka kwa mzazi, there is that child mwenye akikuwa kwake anakumbuka that I have a mom, but anakumbuka.
Aya, nakumbuka wazazi.
And then kuna huyo ako tu like hayuko considerate na wazazi wake wenye wamemlea. So imagine when you go for a party at your home, your mom lazima consider mwenye anamconsider too.
True.
Yeah.
This brings me to a story whereby wanasemaga ati tuseme kama there's a lady and a guy, like watoto kwa nyumba, msichana na mvulana, sasa wameenda kuoleka ama wameenda kuoa, utapata kwamba mwanamke ndio hukumbuka sana kwao, so compared to a guy.
It's true.
Which is understandable.
It's true? Is it true ama?
Imagine, to me it's not understandable because acha nikwambie, you are a man, you have married, si ndio?
Yeah.
Okay, you have a family, yes, to take care of, but who raised you?
Your mom.
Just because you have a wife, it doesn't give you a chance to forget your parents. Mi nishaonanga wanaume wengi wakishaoa, they forget their families completely. Remember, those are the fingers that raised you. This is the woman that raised you. Huyu ndiye anajua weaknesses zako. Your wife is a stranger, huyo si blood, anaweza leave anytime, but your mom will never leave. So as much as you're married, please remember your parents.
Okay, on to that point, do you think a man that has been has married and a woman that has been married, mwanaume anaweza shikilia mzazi kidogo just because ye ako na family yake na ndiye the head there? He has to put more effort on his family. Yet a girl kama ako na job, pesa maybe ni yake. You know that girl anaweza kuwa na more vitu nyingi za kupewa wazazi kuliko the kijana. So I think hapo, okay, wazazi wanapaswa kuwa na consider at some point. Ndio maana nasema kwa men is somehow understandable because hakuna vile mwanaume ako na watoto, ako na mke, ako na bills, ako na everything, and then una expect ati mwanaume anaweza hadi kuja nyumbani tena kujenge, maybe akuwe maybe a millionaire or ako anaearn a lot, because a lady anaweza kuwa na pesa yake na ni yake.
Unashughulikia tena family.
Sisi tunasema pesa yetu ni yetu. Mi kama mwanamke naweza toka niseme acha niende kwetu, maybe nataka this and this, na nifanye vizuri sana. But mwanaume kwa ile situation yako, I think it's somehow hard, although atakuwa na support the little that he has.
But hafai kuiweka ati ni hard. Remember, this is a woman who raised you. Pale umefika ni juu yake. So as much as you have responsibilities in your home, mi sisemi umjengee because you cannot be a millionaire. But make sure you're keeping that woman alive. If she needs, kama ni hiyo salary uko nayo na uko na family, tenga tu ka 500 ya huo mzazi. Never forget where you came from. As much as umeoa huu mwanamke, as much as you have kids and you have bills to pay, women, nini, mothers are always important. Remember them.
But you should know that saa zingine kuna, tuseme for example I've married, kuna naweza kuwa nimeoa mwanamke ambaye amekuwa extremely evil, mwenye ananifanya juu chini nitoke side ya parents wangu, like unapata hata nasahau parents wangu na side ya parents wake zaidi compared to my parents. Like hata mpaka nasahau kwenda huko kuwatembelea, ile kutuma hata ka 2,000 hivi home, Inakuanga issue.
No, that's a toxic relationship. Because I believe someone mature and someone human afai kukukataza ku take care of your family or your mother. So kama if she's doing that, then she's evil and that's a toxic relationship. In the first place hata ufai kuwa hapo.
Actually, akupendi.
So hata hapo tuseme tu lazima ianze.
Eh, hakupendi. Juu kama mtu anachukia mama yako inamaanisha hakupendi.
Akupendi pia wewe.
You're one thing. Anafaa apende pia mamako.
So lazima kumaanisha hapa lazima kukuwe na relationship poa kati ya the in-laws, yeah?
Yeah. Yeah.
But I think hiyo inachangiwa juu most of the mother-in-laws hawatupendangi.
Lazima.
Hiyo ndio ina cause sasa hata kiusema tutatuma ati pesa home, ako like hataki. Juu maybe the first day aliendanga huko, maybe up the welcome yenye alipewa, even it was not good. Na ni juu ya that hatred. Na sijui mbona wanakuanga hivyo. Mother-in-laws wengi hawapendangi mabibi za nini?
Yeah, wanakwanga evil. Ni kweli. But I pray in Jesus' name tutapata mother-in-laws wazuri.
Yeah, lazima uko nje manze, mtafute in-laws wazuri manze.
Yeah.
At least mrelate poa, kusikuwe na hizi issues ati oh. In-law wako akikuja kukutembelea hapo home, mtreat poa, mlete fine tu at least.
Mtreat poa, just be human. Hizi vitu inakwanga tu just learn. Learn the art to live with people.
True.
Ukisha learn hivyo, as much as we ni mtu si wa watu, you will learn to live with them.
Yeah. Now this story manze, magaldem, mimi peke yangu leo ndo niko boys. Hapa nataka tu muniambie what can make you break. Mnakwanga na girl code? Si ndio?
Yeah.
Mko na girl codes? Kama sisi tunakwanga na bro code.
Yeah. Bro code.
What can make you break a girl code?
A girl's code. Betrayal.
Revenge. Revenge.
Betrayal kwanza.
And revenge.
Baby G?
Jealous.
Jealousy. Jealousy. Hiyo jealousy kwanza. Hiyo ndo mimi najua hata hiyo ndo inaweza fanya mkosane vibaya sana magaldem. Hebu ni explain hiyo jealousy kwako.
Me don't see vile tunaweza kuwa tuna na wewe in good terms, yet nikifanya tu kitu kadogo you are so jealous.
Like ukiprogress tu kadogo, maybe at some point vitu zinakuendea vizuri, I'm jealous.
Imagine I'm jealous. Mi hiyo kitu. Mi jealous by the way, mi nikisha notice na you are my friend. Imagine mi nakukata off.
Eh, jealousy inakuanga the last class you attend before becoming a witch. We ni mchawi, mtu ako na wivu, wewe ni mchawi.
Amekuwa spokeswoman.
Imagine.
Ni ukweli juu hakutaki. That's a witch. Anakuroga ndio usiendelee ama usikue better than them. Jealousy is evil. So mi kaa kwanza uko na wivu, I'll cut you off mchana. Na betrayal. We used to be friends.
We.
I considered some things onto you. You are my confidant. I used to speak to you about my things, maybe my private things, my family issues. And then you go out there. Now because we are not friends anymore, you betray me. Mi nasemanga hivi, if anything happens and we depart ways, we are not friends anymore.
Yeah.
Kindly protect what we shared. It's called maturity.
Kitu ingine najua tu yenye inaweza fanya mbreak girl code. Tuseme kama I'm dating you na yeye ni best yako. Alafu huyu kumbe amekuwa akinicrushia chini ya maji nini nini, anakuja anafanya juu chini, tukosane.
Ama hata si kucrushia, before tufike hapo kwa kucrushia, maybe hata kucrushi, but kuna vile mmezoeana. Do you know if you're dating you two guys, na mi ni beshte yake, do you know sifai hata like kukua so close na yeye? Inafaa tu salamu when I see you.
Respect, respect.
That is called respect. Hata sifai kukuwa na namba yako.
But
She's my best friend, yes, but you guys are dating. You are different things apart from me.
Yeah.
Sifai hata kukuwa na namba yako. That it is called respect. Juu like amwezi kuwa mna date and then huku ati tuna chat, sasa tunaongea what? And the other day tunakuanga na yeye kila time.
Mmepata hapo wadau, mmesikia hizo story. Magaldem, respect manze. Mwache kuwa na jealousy bana. Mwache kuwa betrayer. Kwani mnafanya betrayal in the city bana? Ama juu ni Kanairo? Usikule bwana wenyewe bana. Wewe kama uko na wako, kaa na wako.
Na moshene pia.
Moshene kupeleka umbea juu ya beshte yako.
When we are with you, you smile. When you are out there, you are a snake.
Hadi nimeenda kuwa msichana bana. Leo mumeniweka kwa udaku.
Na nyinyi ni nini huwa ina break nini? Bro code.
Bro code. Situation ni mob manze. Mi kwangu kwanza naweza sema bro code ya kwanza. Unajua kuna wale wanaume wenye wana behave kama dem wa umbea. So mi nikipata mdomo manze, mi nikipata boys wangu amekwanga akiropoko sana kunihusu nini.
Mdomo.
Mi humcut off by the way. Siwezi kaa na wewe. Hata kaa niko na wewe nita pretend tu ile nitaka by the way niko fine nini nini.
Sasa mi hapo kwa pretend sijuangi. Ati nikae na wewe na pretend. Ai, mi nakucut off.
Unaenda straight to the point.
Hapo tu na kudrop kama Uber.
We tukifunga show tuko na story moja tu kabla tufunge show ya ni nini inaweza fanya partner wako ashike simu yako.
Trust issues.
Okay, maybe okay, on a genuine on a positive side, si maybe anataka kutumia, maybe ana credit. So si maybe ameomba sasa atumie apige.
Si kushika shika hivyo, kushika like go through your phone.
Oh, oh, kugo through. Si ni trust issues obvious.
Eh.
Same, trust issues.
Like anakudoubt.
Ama jealousy pia.
But I think a good relationship, unapaswa kuwa anaweza fungua simu yako, you can access mine.
Yeah, like I can access your phone anytime. Hufai kukuwa na insecurities. But again kuna kitu inaitangwa privacy.
Mi nipate
Okay, we are dating, yes. But imagine I have a life. Kama tuna date, I have my own life. So ufai like kukaa ni kama I'm caged. Ati kila saa you're just going through my phone.
True.
There's something called privacy and having a life. Kuwa na life. Kama mna date usikue, don't give your all to someone. This someone is a stranger and anytime they can disappear from your life.
Yeah.
Take care of yourself and have a life. Hii story ati mna datingi alafu mnaanza kuzoeana na mtu, sijui ukienda wapi unamwambia, sijui ati ukienda na girls wako huko nje lazima umshow. Like unafaa ukuwe na life yako. You know, he has to understand that bro, mi niko na life.
True.
Unaona? Like kama ni weekends I have my girls, I have to go with them out. Give me space.
so you see,
Kama ni yeye anaenda PS inafaa hivyo the same. I have a life.
Labda ni
Lazima niende PS, lazima niende wapi. Hiyo ndio inaitangwa ku have a life.
so maybe, labda inaweza kuwa pia ni mambo ya insecurities. Unaona tume kama uko na boys wako ni mali safi, demu yako ni mali safi, and you're out there unasema kai ameenda out na siko hapo. Sintaibiwa demu yangu.
Sasa nyinyi hamko real. Because I think someone you are into na mnatrustiana hafai kukuwa na insecurities. Unajua tu my space in this person is safe, is secure. Hata akienda huko nje, I know I have occupied my space in the life of that person. Yeah.
but ni vizuri kuambia your boy ama girl umeenda mahali.
Uko na kitu ya kusema?
Sit.
Ni vizuri, yes, si vibaya, unajua lazima mcommunicate.
Ni vizuri.
Lakini isikuwe ni kama like anakucage, you cannot even go out, you cannot do your own things privately.
Oh, maybe sasa kukataze hataki uende.
Hata mi hapo nakubaliana nao. At least mwambie tu unaenda wapi, kwa sababu kitu inaweza happen, but pia si ati akishakwambia ameenda wapi, wewe na hata umpe hiyo time ya kupumua. Uko tu after 5 minutes,
Kila time simu,
Mos mos.
hello,
Like
simu.
unaendeleaje?
mnafuata mna disperse like even a week. Hii kuzoeana ndio by the way hata relationships za nowadays hazikai. Surely at 24/7 a whole week nyi mko tu Netflix and chilling, Netflix and chilling.
Yeah.
Surely sim get a life.
So watu wangu, leo hiyo ndio imekuwa Gossip Hub. Leo nimekuwa na umbea hata mimi. I hope kesho baby girl atakuwa ameingia kwa stage. Tunamtegemea kesho aingie. Na thank you so much for your time. This was the Gossip Hub. Alongside me was Princess Regina Mwangi na Baby G.
Regina Mwangi.
Shalom.
And I was your host for today, your bouncing baby boy. Follow us at Romi TV in all our social media platforms. See you next time, same time, same place.